Dada Neema, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Umetusikia wapi?
Nimewasikia sio leo wala jana.
Ehe.
Nimeanza kukufuatilia toka nikiwa form 1 katika WanawakeLive, wanawake waliokuwa wanachomwa maji ya moto, visu na watoto kuteswa.
What? Ehe. Ehe. Jamani.
Nikahamasika sana, lakini kwa sababu nilikuwa bado nasoma, ilibidi nisome.
Eh. Ndiyo.
Kuna si sana mwanamke kuwa jasiri, wala usimvumilie mtu katika masimango, simama imara.
Ndiyo. Eh.
Na pia niliwahi kukufuatilia siku ya wanawake duniani mwaka 2017 ambayo ilifanyika kitaifa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ulikuwa unahamasisha sana wanawake tunaweza, na tukijikita katika uchumi wa aina yoyote sisi tunaweza.
Jamani. Ehe. Ehe. Wow, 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 wow.
Yeah.
Umeona sasa hayo yote ndio akazalisha Wadada Center, sehemu ambayo mtu ambaye anasema sasa, jamani, mi nianzeje? Nianzie wapi? Naambia haya, nenda kahudumia watu kwanza nyumbani. Unafanya kazi unalipwa, maana ukikaa kwenu unafanya hizo kazi hizo hizo na hulipwi. Sasa what is the point? Au ukiolewa unakuwa mfanyakazi wa mwanaume milele, wa nyumbani kwake milele, maana si ndio moja kwa moja.
Ndio.
Lakini ukifanya kazi za nyumbani kama ajira, unafanya kwa muda mfupi tu, aidha ndani ya mwaka, miaka miwili, unaanza biashara zako. Baada ya kuanza biashara zako utajipanga, kwani hapa si unaona kuna watu wanatusaidia kazi, biashara zinaendelea, lakini na wewe unakuwa na kipato. Ukipata tatizo lolote, aidha ni wewe, ni wazazi wako, ni watoto wako, unakuwa huna stress. Hayo ndio maisha ambayo sisi wanawake tunatakiwa kuishi. Hatukuja hapa duniani kusindikiza wanaume, maana wengine tumekuwa kama wasindikizaji. Eti wewe kila kitu unasubiri kuomba, hadi hela yako ya pedi unasubiri uombe, hadi chumvi ikiisha unasubiri kuomba, kitunguu kikiisha. Jamani, maisha gani haya? Huu ni utumwa. Dada, nimekupenda maana umenifuatilia vizuri sana. Kwa hiyo imekuwaje ukasema sasa huu ni muda mwafaka wa kwenda kwa superwoman?
Huu muda mwafaka umefika kulingana na nyakati za maisha tunavyoishi.
Mhm. Fantastic kabisa kabisa, ya maisha yanaenda na nyakati.
Yeah. Kweli nilibahatika kumaliza form 1 mpaka form 4, nikafight vilivyo, nikabahatika kwenda NVCT Mwanza, nikafight vilivyo, ni hotel management, tourism management.
Uh-huh. Okay. Uh-huh. Hiyo ni nini? Wow, wow. Ehe.
Nikafight vilivyo, baadaye nikapangiwa field yangu Bagamoyo, nikafight vilivyo.
Ehe. Mhm.
Baada ya kurudi nyumbani mwaka 2018, mambo yalikuwa sio mabaya wala sio magumu sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa na fight kulingana na uhamasishaji wako kwamba fanya kazi kadiri uwezavyo.
Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm.
Kweli nilifanya kazi, nilibahatika kufanya kazi kwenye migahawa mbalimbali, nilipambana nikapata kipato kidogo.
Mhm. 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 Mhm.
Kadiri muda unavyozidi kwenda mambo yanabadilika, unapata pesa, unakosa pesa.
Okay. Mhm.
Yeah.
Kabisa kabisa kabisa, hiyo inatokea.
Nilibahatika kuingia kwenye makampuni ya Kichina, nimefanya kazi sana na hao watu Wahindi, Waarabu, viwanda vya samaki na nyama, mambo ya construction.
Mhm. Wow. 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 Okay.
Yeah.
Eh.
Pia nikabahatika kuingia hapa Dar es Salaam mwaka 2020 kwenye mradi huu wa maji tuliokuwa tunasambaza mabomba kutoka Makongo tu Bagamoyo.
Mhm. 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 Okay.
Nimefanya kazi pale, lakini nikiendelea tu kukufuatilia kwenye uhamasishaji wako wote, sikuwahi kukata tamaa kukufuatilia pamoja na Flora Nitetee.
Mhm. Wow. Mhm.
Yeah, nilikuwa napenda sana kuwafuatilia watu wawili, wewe na Flora Nitetee.
Mhm. Wow. Wow. Okay.
Muda mwingine naguswa vilivyo, lakini sina kitu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nasema ipo siku hawa watu nitakutana nao.
Mhm. Wow.
Kweli nilifight vilivyo, nilichokuwa nahitaji kwa muda huo nifanye nini?
Wow. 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 Mm.
Nilipata na nikafanikiwa.
Wow. Ehe.
Nikasema asante Mwenyezi Mungu, hatua nilionayo ni nzuri.
Mm. Mhm.
Kilichonichochea mpaka nifike hapa nionane na wewe ni masimango na manyanyaso katika kazi zetu.
Eh. Ehe. Ehe.
Unakuta mtu unaweza kazi kwa ufasaha, unajituma, lakini inakuwa na masimango, manyanyaso, yani rubbish language.
Kivipi? Mhm. Mhm. Mhm.
Nahisi nikiongea kitu kama hicho unanielewa.
Mhm. Kwa nani sasa? Kwa ambao ni wana makampuni.
Kwa mabosi zetu, makampuni, labda kwa mfano watu weupe, ya unakuta unaingia ofisi nyingine umewini kabisa vizuri na intellect yako iko vizuri, lakini unakuta mtu Anakuita sehemu, anakwambia oh, kama unataka kazi moja mbili tatu.
Wana Mhm. Mhm.
Of course wewe unakuta hicho kitu huwezi kukifanya, inabidi uwe mpole na urudi nyuma.
Eh. Ehe. Tunaita rushwa ya ngono.
Yes.
Mhm, mhm, mhm.
Ukishakataa nakwambia oh, majibu yako yalikuwa hivi. Of course huwezi kukataa, sasa amekupa ndio yuko ofisini.
Mm, mm,
Nakumbuka siku ya mwisho mimi mpaka nikaamua haya maamuzi, nilipata mradi Rukwa Sumbawanga, na nikapigiwa simu na bosi tu mkubwa, ni mzuri tu, lakini aliowaajiri kwa ajili ya kufanya kazi zake sio watu wazuri.
mm. Mhm, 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 mm. Okay.
Yeah. Nilienda kufanya kazi mradi, sitoutaja sababu kwa ajili ya secret issue.
Yeah. Mhm. Yeah. Sawa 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 sawa.
Nilifanya hiyo kazi, nahisi wataniona hata waliosimamia issue yangu, nahisi watahisi sana Neema kafika mbali.
Mm. Mm.
Yeah, of course.
Ehe.
Nilifanya pale, tulifanya basic yote, foundation zote, tukafanya kazi.
Ehe. Ehe.
Kazi ni ngumu nilikuwa nafanya, lakini najitia muhanga ili nitoboe maisha.
Ni kazi gani?
Kazi ya ujenzi, mimi huwa nasimamiaga store department main, alafu pia nasimamiaga mambo ya concrete nails hizi za kumwaga zege na kuandika muhtasari za miradi kama kuna mahitaji yanakuja kutoka kiwanda au kutoka sehemu, unakuwa unapokea then unafanya received ya unasainisha.
Okay. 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 Okay.
Unaona, nililia sana.
Mhm. Kwa nini sasa?
Yaani kilichoniliza zaidi ni majuto juu ya kutafuta na kuhasu kutafuta pesa.
Mhm.
Pesa ni nzuri, lakini jinsi unavyoipata ni kwa wakati mgumu sana.
Mhm.
Unaona, nilibahatika kupata Wachina, sitowataja wala sitosema hiyo kampuni.
Mm.
Yaani wale watu walikuwa wana manyanyaso sana ya kingono yeah.
Ah.
Lakini mimi hicho kitu huwa siwezi yeah.
Ah. Wachina wao
Nikaenda kumwambia ambaye ni mtu wa anayesimamia mambo ya human rights na mtu anayesimamia
sasa wana manyanyaso ya kingono kwamba wanawataka wawatumie kingono, eh?
ya.
Really?
Ni kesi ilikuwepo, lakini niliamua tu kwamba nisimame.
Ulifungua hadi kesi?
Yaani ni story ndefu. Nilienda mpaka watu wale wa jinsia, wazee na watoto, dawati la kijinsia wapo pale pale, lakini dada, huwezi amini, wanawake wenzetu ndio wanaotumiza sisi tusitoki.
Mhm. Ukapeleka nani? Mm. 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 Mhm. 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 Ni shetani huyo anawatumia dada.
Shaelewa? Ya, unamweleza shida zako kwamba mimi jana nimefanyiwa hivi, na unampigia simu kwa wakati.
Mm. Mm. Mhm.
Akija kwenye kikao anawaki kusema tu tuyasuluhishe yaishe, na zeni wale watu wanaendelea na msimamo wao ule ule.
Mhm. Mm. Mm. Kwa hiyo wanaendelea kufanyia watu wengine kama vile hamna kilichotokea, ni kama wanawalinda au?
Ya, yani mi sisemei kwamba kuwa yani wale watu wale wa China hivi wako hivyo, ukishaingia kwa mfano site tunajengewaga kempu.
Mm. Mhm.
Kuna kampuni zingine ni nzuri nimefanya hizo kazi, lakini mabosi wangu wanaondoka na maliza mikataba.
Mhm.
Kuna kampuni zingine unabahatika ndo kama hivyo, watu ni vivuruge, watu hawashikiki, anakwambia kama sio mimi utakula nini?
Mm. Eh, jamani.
Ya.
Eh.
Kwa kweli ile kesi ilienda mpaka dawati ya kijinsia, ilienda mpaka World Bank.
Mhm. Really?
Ya.
Ehe.
Lakini yule mzee wa World Bank nahisi atakuwa kama utairusha ataniona, yuko hapa Dar es Salaam makao makuu, na shirika lilokuwa linadhamini mradi linajua, na kweli kikao kilifanyika juu yangu, na mimi nikasema mimi nimejitoa mhanga kuokoa watu wengine wanaofanyia ukatili kama wangu.
Mhm. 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 Wanaofanyiwa hivyo.
Kama ni kukosa kazi, mimi nikose kazi, ila nawatengenezea mazingira ya kizazi kinachokuja, lakini sio kwa ajili yangu.
Eh. Mm. Mhm. Kinachokuja. Kwa hiyo kwa sababu ya rushwa za ngono, yaani ukatili, hatuiti rushwa kwamba yani mtu anataka alale na wewe kwa sababu amekuajiri.
Ndiyo wakaona ya ni ukatili. Sasa tukaendelea, mara o Neema anaonekana anakuwa anaongea sana, anasema vitu vingi sana, muhamisheni.
Mm.
Kweli nikapigiwa simu makao makuu Dar es Salaam, hapo ofisi iko hapo Mbezi.
Mm.
Nikapigiwa simu, Neema where are you? Nikamwambia I'm here, where? At home, okay. Nikaambiwa jiandae uje ofisini. Sikukataa. Nikapewa nauli, nikapelekwa mpaka Mbeya, nikapandishwa gari nikaja Dar es Salaam. Nilikaa kama
Hapo ulikuwa Sumbawanga. Mhm.
nikapandishwa gari nikaja hapa Dar es Salaam, nikakalishwa pale ofisini bila matamanio yoyote, bila matarajio yoyote. Nikiwapigia simu wale watu wanaofuatilia issue zetu, wanakwambia wewe subiri, watakupangia utakapofanya nini, utakapopelekwa.
Utakapoenda kufanya kazi.
Sasa mimi nikaona isiwe issue kesi wala isiwe kesi kubwa, ngoja mimi nirudi nyumbani. Nikarudi kwa bibi yangu yupo Kibaha.
Nikaenda kukaa pale, baadaye wakanipigia simu, oh, natakiwa uje kwenye mradi wa Dodoma. Nikapelekwa pale St. Gema, chuo cha mipango, campus ya mipango. Nimeenda pale nimepiga kazi, kumbe ilikuwa ni hujuma tu kwa ajili ya kunitenganisha na nini na kazi. Baadaye ile kazi ilikuwa ni ndogo, tulikuwa tumefanya nini, tumemaliza.
Mm.
Nilipomaliza nikauliza mnanipangia wapi? Akasema hamna kazi huku, huku kampuni na miradi mingi. Lakini mimi nilikuwa nimeshajiongeza kwamba kwa sababu nilisema kitu fulani kwa watu fulani, tayari mimi nishalikoroga.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inabidi niwaache wenzangu wafanye nini, waendelee na maisha mengine.
Mm.
Sasa nilivyoendelea hivyo na hivyo, nikarudi nyumbani kusalimia.
Mm.
Niliporudi nyumbani ndio nikapata na msiba baba yangu mzazi mwezi wa 7.
Mm. Mm.
Ikabidi niende nikamalize kila kitu, lakini nikaona nikiendelea kukaa nyumbani nazidi kudidimiza uchumi wa taifa.
Mm.
Nikarudi Sumbawanga kwa sababu kuna fursa nyingi za ukulima na ukusanyaji wa mazao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikalima hiyo mwaka jana nikafeli, lakini sikukata tamaa, nilipata gunia kama 18 katika eka 3.
Yeah. Wewe kweli mpambanaji. Eh. Mhm.
Nikauza nikapata hizo hela. Sasa kadri ninavyozidi kukaa kule Sumbawanga, naona kile nilicho nacho kinazidi kupungua kila wakati.
Mm. Okay. Mm.
Sasa kila siku mimi napenda sana kuweka bando. Muda mwingine tushai kuchat mimi na wewe hadi WhatsApp, tukaongea, ukanielekeza, nikamwambia nikikamilisha tu mambo nitakuja.
Okay. Eh. Nakuja ya. Wow.
Ile siku nimelala usiku nikasema, kwa nini najitesa? Kama kweli dada yupo na kila siku nimemfuatilia toka mwanzo, kwa nini nisiende?
Mm. Mm. Mhm.
Kwani mimi nikienda kwani nitadharaulika?
Mhm.
Mbona mimi nilichukuliwa na mtu baki akaenda kunilea mpaka sasa hivi nilivyo hivi?
Mhm. Mhm.
Iwe na liwalo mimi naenda.
Naenda. Mm.
Kweli nikapiga simu ni tarehe 5 hiyo mwezi huu, wakanielekeza, nikamwambia basi uje nijiandae nitakuja.
Mhm. Yeah.
Inshallah Mwenyezi Mungu hajanitupa.
Mm.
Ikabidi mimi nije dada ili nikuone, kwa sababu mambo uliyoyafanya toka miaka 2010, 11, 12, of course mimi nimekufuatilia toka miaka hiyo.
Mm. Ni kweli.
Nina umri wa miaka mdogo sana ya, lakini ya
Wow. Wow, wow, wow. Na nipo bado nadunda. Umeona eh? Eh, watoto waliniona wakiwa wadogo wanashangaa, hey, mbona tumekuwa tumeulingana na wewe? Eh, na mimi bado nipo. Eh.
kwa hiyo tu mimi cha kukusihi na kukushauri uzidi kuhimiza hili wadada sisi wenye umri kama huu, wenye kufight na wenye kupinga mabaya tunafuatiliwa sana.
Mm. Yes. Mm. Fight. Yes. Eh, lakini Mungu anasimamia.
Ya
Mungu anasimamia. Wewe si umesema unifuatilia toka zamani. Nikifuatilia huko wanawake wamechomwa moto, wamemwagiwa maji, wamekatwa miguu, lakini Mungu bado ananitetea.
ndio
Na kuna watu waliwekwa ndani kwa sababu ya hayo matukio, lakini Mungu ananitetea.
ya
Na hapa niko hapa naendelea kuwahamasisha kama unavyosema, na nimependa unajiita mpambanaji.
ndio
Mtu ambaye unapambana kweli, umepambana Neema.
ya.
Ah, we mpambanaji.
Mimi nahisi hata leo wakiniona, hata kama ukiposti huko lazima atanipigia simu, kwa sababu lazima ataniuliza, wewe umefikia level ya kwenda mpaka kwa Joyce Kiria?
Wow, acha wakupigie. Uh-huh.
Mimi nitawajibu nimefikia, kwa sababu nilikokuwa natakiwa kwenda hakuwezekani, njia zake bado zimefungwa.
Eh. Mm. Mm. Lakini hata hii ni njia bado, si ndio eh?
Yeah.
Hata hii bado ni njia.
Ndio.
Yusufu aliuzwa na ndugu zake, wakafikiri wamemwangamiza, lakini kumbe kule ndio alimpeleka kule kwenye ufalme wake. Sawa eh?
Ndio.
Kwa wale wanaosoma Biblia wanaelewa stori ya Yusufu.
Ndio.
Alikuwa na maono ya kujiona yeye ni mtu mkuu, lakini wakaona huyu anatutania, huyu anamaanisha kwamba yani atakuja kuwa mtu mkubwa, tumsujudie, sijui tunanee. Lakini kumbe Mungu alimuonyesha hatima yake, lakini ili afike kwenye ile hatima yake, hapo katikati alipigika, alipitishwa kwenye moto kama dhahabu inavyopita kwenye moto, lakini inachomwa inakuwa dhahabu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Neema, wewe ni mpambanaji. Stori uliongea hapo, wewe ni mpambanaji. Nataka nikuhakikishie hapa unapita kwenye moto ili dhahabu ing'are namna hii. Kuna mahali Mungu anakupeleka, wala usione aibu wala usijisikie vibaya.
Nitashukuru sana. Amen.
Kama nilivyowaambia, mimi niliolewa kwa sababu nilikuwaga mimi ni mjasiriamali, nilishaendesha magari, nilishafanya vitu vingi, lakini kuna wakati nikashuka. Nilivyoshuka nikafikiri kuolewa ndio suluhisho, lakini nilivyogundua pia sio suluhisho, nilitoka.
Suluhisho.
Na leo hii mimi na uwezo na kwa ujasiri na washauri wasichana, usikimbilie ndoa kabla hujajipanga maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu niliingia kule, Mungu alikuwa ananipitisha mahali ili niweze kuja kubadilisha fikra za mfumo dume, fikra hizi za kizazi chetu cha wanawake, kabla hawajapanga maisha yako wanakimbilia kuolewa. Kwa Kwa hiyo siwezi kulaumu kwamba eti pale nilipotea. Hapana, Mungu alitaka niende nikajifunze jambo ili nije nirekebishe kizazi chetu kinachokuja. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie, unakopita huku, fungua masikio yako, fungua macho yako, fungua moyo wako. Kuna kitu Mungu anakufundisha, kwa sababu knowledge ulionayo, experience ulionayo, umefanya kazi na watu wa kimataifa, umefanya kazi na watu wa hapa, sio bure. That is, huo ni utajiri wako. Lakini kwa wakati sahihi, kama ulivyosema, umekuja hapa kwa majira haya, kwa majira sahihi ya Mungu atakuinua zaidi. Kwa hiyo usijali, usijali hata kidogo, hata akuone nani, kwani anakusaidia nini?
Yeah.
Si wamekuacha huko kijijini, huko nyumbani, una hustle mwenyewe.
Yes. Yes.
So who are they? They are nothing. Mungu ndio atakaye kuinua, hata Mungu ndio alikukutanisha nao. Kwa hiyo na yeye ndio amekutanisha na mimi na atakukutanisha na mtu mwingine na mwingine na mwingine, lakini hatima yako siku zote ni njema. Nilichopenda ni mtu, ni mdada wa haki, unasimamia haki. Ndio maana hilo swala la rushwa ya ngono na unyanyasaji wa kingono, sio rushwa ya ngono, ni yani maanake huko kazini tayari, lakini bado watu wanataka kuwatumia kingono. Huo ni udhalilishaji wa kingono, ni ukatili wa kingono, na ulisimama wima ukashtaki. Sasa hizo consequences ambazo umezipata, usifikiri shetani tu anataka kukuonyesha kama umekosea, but kiuhalisia hujakosea. Kuna wengi umewaokoa, na wataogopa kuendelea na hiyo michezo yao, na Mungu atakubariki. Baraka zako ziko hapo mbele yako, hata usijali.
Yeah.
Kwa hiyo karibu sana, wewe nenda kachape kazi, fanya wajibu wako, mengine mwachie Mungu. Mungu atatenda kwa wakati wake.
Yeah.
Karibu sana.
Asante sana.
Yeah.